Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, huu hali gani ndugu mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Okay, ikiwa tarehe 27 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi mezani siku hii ya leo asubuhi na mapema mubashara kama hii naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Ukraine inajuta kuachana na silaha za nyuklia. Okay, hapa nasema kwamba Samia afungua milango wageni kuwekeza nchini. Okay, hiyo ni Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufungua na kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza nchini huku akiwahakikishia kuwa wapo katika mazingira bora na vivutio vingine vipo. Okay, hivyo ni Rais Samia afungua milango wageni kuwekeza nchini. Hapa katika habari kuu gazeti lako hili hili la Mwananchi kurasa zake za mbele hapa natujuza kwamba sababu maabara kuukana uraia, alikuja nchini kama mwalimu na kujitokeza alikotokea Uingereza, amtaja Nyerere wanafunzi wake kama sababu ya kutamani Utanzania. Okay, hiyo ni sababu mabala kuukana uraia. Okay, tukiona katika habari picha hapo. Okay, kuna kunasema kwamba waziri mkuu apokea ripoti mauaji huko Mtwara. Okay, huyo ni waziri mkuu Kassim Majaliwa apokea ripoti ya mauaji kule Mtwara. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwananchi mezani na kuletea gazeti lako ila Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, nalo linaanza kutujuza kwamba Simba kanyaga twende, hawa ni mastaa mzuka umepanda, wapewa mbinu za kijanja. Okay, hiyo ni Simba Sports Club. Bila kusahau leo saa 10 kamili jioni katika viwanja vya Sokodi Mbek, hiyo ni Prison vs Mbeya City. Bila kusahau big match, big match hiyo ni kati ya wanajiita ni katika tetezi za mastaa majuu au ni Kalbal final. Okay, katika viwanja vya Wembley ambao leo itapigwa ngoma saa 1:30 usiku. Hiyo ni Carabao na finali leo katika big match. Hiyo ni tetezi za mastaa masoka majuu. Hapa nasema kwamba show kama kawa kwa Mkapa, anaumia mtu Nabi Baraza Tambo kibao Mayele Saido wapania. Okay, hiyo ni Yanga vs Kagera Sugar ambayo game inapigwa leo siku ya Jumapili katika TPL saa 10 kamili katika uwanja wa kwa Mkapa. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani mezani na kuletea gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kabisa siku hii ya leo ya Jumapili, katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba ripoti ya uchunguzi wa mauaji Mtwara ya Iva ni yanayohusisha maofisa wa polisi, Rais Samia asubiriwa. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, ripoti ya uchunguzi wa mauaji Mtwara ya Iva. Okay, hapa nasema kwamba operation kuondoa watoto wa mitaa yaja. Hiyo ni operation kuondoa watoto wa mitaani yaja. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hiyo ni kuhusu serikali ya mulika usalama kazini. Okay, na gazeti lako la Nipashe tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga kusaka pointi 3 kwa Kagera. Okay, hapa nasema kwamba karata muhimu kwa Simba leo inakutana uso kwa uso na RS Berkane ya kocha Ibenge ambaye amefungwa mara 4 na wekundu wa Msimbazi. Okay, hiyo ni karata.
Tatu muhimu kwa Simba Sports Club leo. Okay, na mezani na kueleza gazeti lako la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Gwajima ataja mambo matano yanayochangia ukatili. Ni yapi mambo yao pia utayapata na taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo hapa nikiangalia mbele katika habari kuu inasema kwamba Samia asema njooni Tanzania tuko tayari. Asema njooni Tanzania tupo tayari. Ni kivipi? Taifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Ni ndani ya sekeseke na heka heka la kuweza kuwakaribisha wawekezaji hapa nchini. Hapa sema serikali yatoa yahadharisha polio mpakani na Malawi. Okay, hiyo ni serikali ya nchini Tanzania yahadharisha kuhusu polio mpakani na Malawi. Huku nako 94% ya wafikiwa na mawasiliano ya simu. Okay, na taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa sema taarifa ya mauaji Mtwara Kilindi yapokelewa kufikishwa kwa rais. Okay, hiyo ni taarifa ya mauaji Mtwara Kilindi yapokelewa kufikishwa kwa rais. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba Simba Bahrain vita ya pointi. Okay, hiyo ni Simba na Bahrain ni vita ya pointi. Kunako Yanga ya anza ngwe ya Dar es Salaam. Hiyo ni Dar es Salaam Yanga African ya anza na ngwe ya Dar es Salaam. Mezani na kuita gazeti lako ila Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapo nalo linatujuza kwamba sema la Rais Mwinyi yajibu kwa mafanikio makubwa Zanzibar. Okay, pendeza. Hapa anasema kwamba Rais Samia awaita mabilionea ni katika maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dubai Expo. Awataka kuja kuwekeza katika sekta mbalimbali hapa nchini Tanzania. Pia asema Watanzania ni wakarimu, mazingira ya biashara ni zaidi rafiki, amani ya kutosha, banda la Tanzania la noga. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Okay, na inapendeza. Mzalendo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba pambano mechi mchezo wa kombe la shirikisho utakaopigwa leo nchini Morocco. Hiyo ni mechi ya kibabe dhidi ya Simba na Bahrain, huko Sako na Morrison Boko kuongoza makamuzi. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyu hapa ni Bernard Morrison Beno, mzee wa kuwakera huko nako Dar es Salaam. Yanga African vs Kagera Sugar kutegua kitendawili. Marianzi atuma salamu huko Jangwani. Okay, napendeza. Twende mezani na kuleta gazeti lako la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba siku ya Tanzania Dubai Expo. Huyu ni Rais Samia asema njooni muwekeze Tanzania katika usajili wa kampuni, taratibu za uhamiaji, kupata ardhi, leseni za biashara na kodi, yote yanapatikana kwa pamoja. Hivyo awahakikishia wawekezaji na washiriki kutoka nchi 192 mazingira mazuri ya uwekezaji na utalii. Ahidi serikali ya Falme za Kiarabu UAE ushirikiano wa kihistoria, kiutamaduni, kiuchumi, kisiasa na kijamii ulioundwa na kuendelea kwa manufaa ya pande zote mbili. Taifa la kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako Kassim Majaliwa, waziri mkuu, apokea taarifa ya mauaji Mtwara na Tanga. Taifa la kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako Putin ataka uongozi wa Ukraine uondoshwe madarakani. Okay, taifa la pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari tukiza nyuma upande michezo na burudani, na kwamba ni Simba au Bahrain leo Morocco. Kisinda asema hasira za kipigo za ASES zinatishia kwa Simba. Okay, na inapendeza hapa sema kwamba Mayele amkosesha raha beki ligi kuu bara. Huyo ni Mayele amkosesha raha beki.
Wa ligi kuu bara. Mezani na gazeti lako la Sunday News. Sunday News kurasa zake za mbele kabisa hapa kama unavyoona katika habari picha linaanza kwa kutujuza kwamba come one come all Samia. Okay, come one come all. Okay, na nasema kwamba Mwinyi tax. Okay, hapa nasema kwamba Sunday News kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Simba ready to adwarf Bahrain. Okay, Simba ready for adwarf Bahrain. Tunasema Yanga I to Fort Red vs Kagera. Okay, mezani na kutangaza The Citizen on Sunday katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania Digital Hub aspirations to the government and teach expects outline strengths that will help the country become African digital economy center. So the full story you can get it on page 2. Okay, on Sunday news. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti kwa siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara katika kuweza kutazama zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na weekend iliyo tulivu kabisa. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.